Naendelea tu kusisitiza kama nilivyosema, wananchi wetu tuhakikishe tunazingatia sheria na taratibu.
Sawa.
Unapokuwa na biashara yako unafanya, ni muhimu kuiheshimu hiyo biashara, na ukianzisha biashara nyingine ni vizuri ukaripoti kwenye mamlaka zinazotakiwa.
Usiku.
Lakini kwa kweli hatuna shaka kwa hii salfa, mimi na vyombo vyangu imekuwa ikipakiwa inaenda Mtwara, inatumika kama viuatilifu na wananchi wetu. Hivi nyie hamjasikia wananchi wanalalamika kwamba salfa huko vitu wanavyopulizia nani mimea yao haifanyi vizuri? Ndio madhara haya, ndio hivi tunakuwa tunatafuta, kwa sababu wakati mwingine viwanda vyetu vya ndani tunaweza tukavichafua wenyewe, tunaweza tukaviua wenyewe, kwamba tuna baadhi ya chemicals zinazalishwa nchini hazifanyi kazi inayokusudiwa. Lakini na mamlaka sasa zetu nafikiri tuanze kufanya operation, si ndio? Tuanze kufanya operation kwa viwanda vyote kama haya tunayaona, na nitoe wito kwa viwanda vingine vyote kwenye wilaya ya Ilala waachane na biashara hizi za ujanja ujanja, kwa sababu wanachafua sifa ya viwanda vyetu. Ashumu kama wanakuja kununua watu wengine wanapeleka nje ya nchi. Lakini si hivyo tu, wananchi ambao wanatumia mbolea, I mean salfa hii kwa ajili ya mazao yao na haifanyi vizuri, maana yake tunaweza tukawa tunawasababishia umaskini ambao wao hawakuutarajia.
Sawa hiyo. Sasa.
Na kwenye kilimo hicho cha korosho watu wengi wameingia baada ya biashara kuonekana inafanya vizuri. Kwa hiyo anapokuwa mkulima labda na ekari 100, anakuja ananunua viuatilifu, anaenda kupulizia akiamini kwamba amekamilisha, baadaye mazao yake yanaharibiwa na wadudu. Maana yake tunamrudisha kwenye umaskini. Kuna watu wanaoendesha vilimo hivyo kwa mikopo.
Sasa.
Lakini uchafuzi wa mazingira, wewe mwenyewe tunakuhitaji na familia yako, lakini na majirani nao tunawahitaji.
Tunahitaji.
Umesikia, salfa ni hatari kwa afya, lakini inashika moto, si ndio?
Sasa.
Mazingira yetu tunayalindaje? Waziri wa anayehusika na mazingira naye akisikia atakuja hapa, anaweza akakubeba.
Sawa.
Unaona? Ni hatari sana kwako. Kwa kubwa ninasisitiza tuambie ukweli watu wangu hao, hatuna nia. Na mimi nikwambie kabisa, hatuna nia, mimi na kamati yangu ya usalama wilaya, hatuna nia ya kumwonea mtu kwenye wilaya yetu.
Mimi nataka
Tunataka watu wafanye biashara za haki, tunataka wananchi waanzishe viwanda, tunataka wananchi wawe na shughuli, lakini shughuli ambazo ni halali, ambazo pia hazisababishi madhara kwa watu wengine.
Majina naitwa Jeremiah Joseph Nkurukuru, msimamizi wa ukaguzi na wakaguzi kwa kanda ya mashariki kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Sisi kama wadhibiti kupitia sheria yetu ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za majumbani na viwandani, tulifanikiwa kufika katika eneo hili au kwenye ghala hili, na tulivyojaribu kuongea na wahusika ambao ndio kama mmiliki wa eneo na kujaribu kuomba taarifa mbalimbali zinazohusiana na mzigo husika wa kemikali ambayo ni salfa, hatukufanikiwa kupata taarifa ambazo zingeweza kusaidia kwa upande wetu. Na tulichokibaini zaidi kwamba mzigo huu au godown hili ambayo inatumika kutunza hizi kemikali hatarishi, kwa mfano salfa, inaonekana ni godown bubu, tuseme ghala bubu ambalo halijasajiliwa na mamlaka maabara ya mkemia mkuu wa serikali kama msajili na mdhibiti, especially kwenye hizi kemikali, kwa sababu msajili pekee wa kemikali ni chemical registrar, ni mkemia mkuu wa serikali, na si baada ya kutambua kwamba hajasajiliwa na anajishughulisha na usagaji wa hizi kemikali ambazo ni hatarishi, kwa sababu sulfur tunasemaga ni very reactive, ikipata tu source of ignition inalipuka. Tuseme kwamba inalipuka pasa, tuseme kwamba inashika moto.
Moto.
Sasa kama kitu ambacho kinashika moto, tunajua kabisa repercussion ya moto kitokea. Na hapa kuna shughuli mbalimbali, kwa sababu tulipojaribu kupita jana, kuna watu wanaishi humu ndani, wanajishughuli, wanapika, wanafanyeje, kuna shughuli za upikaji wa sabuni ambazo vyote hivyo ni vyanzo vya nini? Vya moto. Ukienda zaidi kuna mama ntilie hapa hivi, na kuna godown hapa, godown jingine lenyewe limetunza sulfur kiasi kikubwa tu. Na ukiangalia kama kuna utunzaji wa hiyo sulfur na pembeni yake kuna mama ntilie, kuna nini, na kuna dust ambazo zinatengenezwa, yani kuna ile vumbi ambayo inatengenezwa kulingana na shughuli zinazofanyika hapa, tunajikuta sisi tunalipata kwa namna moja au nyingine. Sasa haya madhara yanakuwa ni madhara makubwa Kumbe aliyesababisha ni mtu ambaye sasa inawezekana ana mapenzi mema au labda kwa sababu tu ya kupenda kupata nini kiasi fulani, kwamba nikifanya hiki kitu pasipo kufuata taratibu nitapata kipato. Sasa kuna baadhi ya vipato unakipata huku unaleta madhara makubwa kwa jamii ambayo inafanyaje, inakuzunguka. Salfa kama nilivyosema kwamba cha kwanza inashika moto kwa wepesi, kingine na madhara mengine katika mazingira tu kwa ujumla, kwa sababu sheria yetu sisi inatusaidia kuweza kulinda afya za binadamu na mazingira kwa ujumla. Sasa kulingana na haya mazingira, maana yake ni hatarishi, na kulingana na hali tu inavyoonekana huu moto uliotokea umetokea wakati hii salfa inaendelea kufanyaje, kutunzwa. Nafikiri ilipopatikana ile source of ignition, labda spark yoyote ile kama anavyoeleza muhusika kwamba labda ilitokea siku kuna short ya umeme na yenyewe ndio ikawa ndio sehemu ya kufanyaje ya moto kushika na hatimaye kusababisha madhara kama haya. Maana yake nayo madhara imetokea tu kwenye ile eneo, yangeweza kushika hata kwa majirani. Sasa sisi kama wadhibiti, maana yake tumejiridhisha kwamba huyu mtu anafanya shughuli bubu, hajasajiliwa na mamlaka na anaendelea na hilo zoezi. Sasa vitu ambavyo kulingana na taratibu zetu, kulingana na sheria yetu ya usimamizi na udhibiti wa hizi kemikali, kuna makosa. Maana yake baada ya hapo sasa, kama ulivyoelekeza Mheshimiwa DC, taratibu zingine sisi tutaendelea kudili naye kadri sheria inavyotuongoza, kwa sababu sisi ni wasimamizi kupitia hii sheria.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.